Ukinisikiliza kwa makini utafanikiwa.
Amina.
Roho ya mapooza ndani ya familia.
Amen.
Hii ni roho ya mauti ambayo imegawanyika vipande vipande. Unaposikia roho ya mapooza, ni roho ya mauti ambaye msingi wake ni kuangamiza maisha ya watu. Sema tena amina.
Amina.
Roho ya mapooza msingi wake ni kuangamiza maisha ya watu. Unaweza ukavalishwa roho ya mapooza, baraka zako zikafa pale pale.
Amina.
Unaweza ukavalishwa roho ya mapooza, uchumi wako ukafa pale pale.
Amina.
Kuna roho ya mapooza nyingine hairuhusu mtu kushika fedha.
Amen.
Kuna mtu anaelewa sasa? Amina kubwa.
Amina.
Kila ukishika fedha namna hii yanaingia maroho ya mapooza. Zile fedha unashangaa umezitumia njia ambayo hukujua umetumiaje tumiaje.
Amen.
Na unakuja kushtuka fedha zimeisha.
Ehe.
Sema tena amina.
Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Kuna roho ya mapooza ambayo inakaa kwenye mipango ya mtu. Mtu anapanga mipango mingi sana, lakini ile mipango anaishia kupanga na haitimii.
Amina.
Wahuni wakasema mipango sio matumizi.
Amina.
Wenye roho ya mapooza.
Amen.
Wenye roho ya nini?
Ya mapooza.
Mapooza. Hii roho ya mapooza ikikushika, unaweza ukawa ni mwanamke mzuri sana, una sifa nyingi, lakini ukakosa heshima kwenye ndoa yako.
Amina.
Hii roho ya mapooza ikimshika mwanafunzi, anaweza akawa na akili nyingi sana, anaweza akawa na bidii ya kusoma mpaka tuisheni ukamlipia, akakesha mpaka usiku wa manane, lakini mitihani ikija akafeli.
Amina.
Akafeli.
Amen.
Aka nini? Akafeli. Unajua ameambatanishwa na roho ya mapooza nyuma yake.
Amen.
Sema tena amina.
Amina.
Mwanamke akiwa na roho ya mapooza anaweza akatafuta mtoto na asizae. Kwa sababu gani? Kizazi chake kina asili ya roho ya nini? Ya mapooza. Kila ambapo majira yake ya kuzaa yanapokaribia kufika, ndipo ambapo ugomvi kati yake na mume unaibuka.
Amina.
Zile siku zake zinapokaribia za kuconceive ujauzito, ndipo maugomvi yanaingia pale, wanakuja kupatana zile siku zimepita.
Amen.
Unashangaa mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne hana mtoto. Wanaanza kusema ana shida, wakimpima hana shida yoyote, kumbe kuna roho ya mapooza nyuma yake ambayo inaleta ugomvi kumtenganisha na zile siku zake za baraka.
Amina.
Leo nimekuja niaondoe yale maroho machafu ya kuachia kwa jina.
Amina.
Yeyote aliyekuletea mapooza sasa hivi akayapate mwenyewe kwa jina la Yesu.
Ndio. Amina.
Inua mikono yako juu, piga na makofi mengi tena.
Amen.
Hii roho ya mapooza ikiingia ndani ya familia, utatoka ugonjwa huu, utakuja ugonjwa huu. Utamtibia huyu, ataumwa yule pale. Utamtibia yule, ataanguka huyu. Roho ya mapooza ikikamata familia, kila mwaka mtakuwa mnazika watu, kila mwaka wanaanguka watu, wanakufa. Ni roho mbaya ambayo imekamata watu. Tatizo la watu hawajafunguka kuiombea. Ukimwambia mbiki omba, atakwambia e Mungu naomba nibariki, e Mungu niinue, e Mungu nistawishe. Hawezi kukumbuka kwamba kuna roho ya mapooza nyuma yake.
Amina.
Roho ya mapooza ikimshika mfanyabiashara, unaweza ukawa na biashara kubwa na umeiweka sehemu nzuri, sehemu ambapo watu wanapita na wateja wapo, lakini ile biashara haitakuwa, itadidimia kila siku.
Amina.
Kwa sababu ya nini? Roho ya nini?
Ya mapooza.
Ukipewa kwenye mikono yako roho ya mapooza, unaweza ukawa na neema kubwa ya utajiri, fedha zikapita kwako nyingi sana, Mungu akaleta fedha nyingi sana, lakini maisha yako hayatabadilika.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Leo utakuwa na pesa, mwaka huu na pesa, mwakani ni ombaomba, hauna kitu.
Amen.
Yesu akuondoe pale kwa jina la Yesu.
Amina.
Yesu akuondoe pale kwa jina la Yesu.
Amen.
Yesu akuondolee roho ya mapooza ndani yako.
Amina.
Hebu inua mikono yako, piga na makofi mengi tena.
Amina.
Watu wengi wamefanywa masikini ni hii roho ya mapooza.
Ndio. Amina.
Na hii roho ya mapooza ina kawaida ya kuishi kwenye ardhi pale unapoishi. Sema tena amina.
Amina.
Ina kawaida ya kuishi mahali pale ambapo unaweka miradi yako.
Ndio.
Roho ya mapooza.
Inaweza ikawekwa nyumbani, kadri ambavyo unaishi pale ndivyo matatizo chungu nzima yako pale, yako pale.
Amina.
Sema amina.
Amen.
Leo unaelewana na baba, kesho mmenuniana.
Eh.
Leo mnacheka, kesho mmenuna. Leo mnafurahi, kesho kila mmoja ameangalia kwake. Nini kipo? Roho ya mapooza iko pale. Yeyote aliyefungua mlango akaileta roho ya mapooza, sasa hivi ikampate mwenyewe kwa jina la Yesu.
Ndio. Amina.
Kwenye biashara za watu alikuweka roho ya mapooza, iende kaapate wenyewe kwa jina la Yesu.
Ehe. Amina.
Kwenye maisha yako kama umeambatanishwa na roho ya mapooza, ile roho iende ipinduke sasa hivi kwa jina la Yesu.
Ndio. Amina.
Hebu inua mikono yako, jipiga na makofi mengi tena.
Amina.
Sema amina kubwa.
Amina.
Vijana wengi wameambatanishwa na roho ya mapooza. Umri wa kujitegemea umefika, lakini bado limekaa kwa wazazi.
Eh.
Mabinti wengi wameambatanishwa na roho ya mapooza.
Ndio.
Hawezi kufikiria kufanya biashara, hawezi kufikiria kufanya hata kuuza ndizi.
Ehe. Ehe.
Kazi yake naomba, naomba, inamfanya kuwa ombaomba.
Amina.
Leo anapigika mtu aliyekupa hiyo roho kwa jina la Yesu.
Amina.
Apigike ashwe, ili mradi umekanyaga hapa kwenye ibada yangu leo, kuna mtu anaenda kupigwa kwa jina la Yesu.
Apigike. Ndio. Amina, amina.
Ili mradi umeingia hapa leo, hata kama roho ya mapooza ni ya ndani ya familia, leo inafukuzwa yapate wenyewe kwa jina la Yesu.
Ehe. Ndio. Amina.
Inua mikono yako juu, sema toka mbele yangu, sema toka kwangu kwa jina la Yesu.
Toka mbele yangu. Toka kwangu. Kwa jina la Yesu.
Sitaki kujua umeanguka mara ngapi kwenye uchumi.
Ndio.
Sitaki kujua biashara zako zimefilisika ngapi.
Ndio.
Sitaki kujua umeumwa mara ngapi.
Ehe.
Leo aliyekupa magonjwa akaumwe yeye mara saba kwa jina.
Amina.
Aliyekuangusha akaanguke yeye mara saba kwa jina la Yesu.
Amina.
Inawezekana wewe unaanguka unainuka, lakini yeye akianguka hata inuka tena kwa jina la Yesu.
Ehe. Amina.
Hebu sema amina kubwa.
Amina.
Piga na makofi mengi tena.
Amina.
Imefika saa adui yako aende ajute kuchezea maisha yako.
Ehe.
Imefika saa adui aende ajute adui yako, kwa nini aliingia kwenye maisha yako.
Eh. Ndio.
Na wiki ni wiki aende ajitaje mwenyewe kwa jina la Yesu.
Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Roho ya nini?
Mapooza.
Roho ya mapooza. Kabinti ni kazuri, kana sura nzuri, kanatongozwa leo, kakikaa mwezi mmoja umekachoka, wanakaacha.
Eh.
Mimi natongozwa sana, nina bahati, mimi ni mzuri, natongozwa sana.
Eh.
Mbona hujaolewa?
Hapo.
Mbona hujaolewa?
Hapo.
Kazi kujitamba, mimi nikipita wote wananigeukia.
Eh.
Wanakugeukia, umekuwa TV wewe.
Hapo.
Una malaana ya kutoke, una malaana ya kuachie, una malaana ya vuke.
Amina. Amina. Amina.
Umefungwa vifungo vikuachie kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema tena amina.
Amina.
Unaweza ukatongozwa na wanaume 1000, lakini kama una roho ya mapooza wale wote 1000 watapita.
Eh, eh.
Sema tena amina.
Amina.
Umekuwa ni kama konda. Konda akikaa anajaza nani mandizi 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 mandizi, afu gari likijaa linaondoka, yeye anabaki pale pale, anasubiri lingine tena.
Eh. Anabaki mimi. Eh.
Ndio wewe mwanaume anakuja una enjoy siku mbili tatu, akiondoka unaanza kulia, hii ameniumiza, ame block my heart, ame block.
Eh.
Mwingine aliyerogwa ameondoka, macha ameondoka na roho yangu.
Eh.
Umempaje macha roho yako?
Hapo sasa.
Wewe umerogwa wewe.
Melogo.
Roho yako mpe Mungu peke yake, usimpe macha.
Amina.
Unampaje macha roho yako? Mchaga wa watu unampa roho.
Ehe.
Mchaga kazi yake ni pesa.
Hapo.
Mapenzi wapi na wapi na kina macha.
Hapo.
Sema tena amina.
Amina.
Roho ya mapooza itoke kwa jina la Yesu.
Amina.
Ndio kilichonileta leo hapa nije nimshughulikie adui wa mtu mmoja hapa.
Amina.
Kama uko tayari sema amina kubwa.
Amina.
Kama upo tayari sema amina kubwa.
Amina.
Na unaposema amina unamwangalia na jirani yako.
Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Roho ya mapooza ndani ya familia.
Amen.
Ninachoongelea hapa ni roho ya mapooza ndani
Ya familia.
Kwa nini kwako kila siku magonjwa hayaishi?
Hapo.
Kabla hujaangalia kulaumu watu, geuka ichunguze familia upande wa mama. Je, haya magonjwa hajatoka huku kweli?
Hapo.
Ukiona sio kule, geuka ichunguze familia ya baba. Ukiona haipo, nenda kapekue familia ya mume aliyekuoa.
Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Inawezekana umeolewa lakini umeingia kwenye familia yenye matatizo.
Amina.
Kuna watu walikuwa hawana shida ya kiuchumi, baada tu ya kuolewa na mwanaume fulani amepukutika pale pale.
Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Leo kama mume aliyekuoa ndio chanzo cha kufilisika, ninamvua yale maroho mkainuke tena kwa jina.
Amina.
Piga na vigelegele vingi tena.
Amina.
Kitabu cha Yeremia, Yeremia 1 mstari wa 13. Yeremia 1:13 inasema namna hii: neno la Bwana likanijia mara ya pili. Neno la nani?
La Bwana.
Neno la Bwana likanijia mara ya pili kusema, waona nini? Nikasema, naona sufuria lenye maji yatokotayo. Naona nini? Kuna nyumba haina sufuria kweli? Hiyo itakuwa ni msela msela tu, ndio hawezi kuwa na sufuria. Sema amina. Sema tena amina.
Amina.
Tarudia Yeremia 1 mstari wa 13. Neno la Bwana likanijia mara ya pili kusema, waona nini? Nikasema, naona sufuria lenye maji yatokotayo, na mdomo wake unaelekea toka upande wa kaskazini. Upande wa kaskazini.
Kaskazini.
Ndipo Bwana akaniambia, toka kaskazini mabaya yatatokea na kuwapata watu wote wakao katika nchi.
Amen.
Piga makofi mengi sana. Amina.
Amina.
Mungu anamuonyesha Yeremia maono kupitia mafumbo. Anamuuliza Yeremia, unaona nini? Anasema naona sufuria, lakini sufuria lina maji ambayo yanachemka. Naona sufuria, lakini ile sufuria lina maji yanachemka yanatokota namna hii, lakini sufuria mdomo wake umeangalia wapi? Kaskazini. Mungu anamwambia kule kaskazini mabaya yanatokea kule.
Amina.
Kuna mtu anapitia shida, ajui imetokea upande gani. Sema amina. Leo kama ni mashariki inatapika shida zako, iende ifungwe hapa kwa jina la Yesu.
Amina.
Kama adui yako yuko upande wa mama, leo waende waachane na maisha yako hapa hapa kwa jina la Yesu.
Amina.
Kila familia ina madhabahu zao.
Amina.
Kila familia ina nini? Ina madhabahu zao. Kabla hujaenda kumkubali yule kijana anayekuja kukuoa, ama kabla ya kijana hujaoa, chunguza kwanza hawa ni watu wa namna gani.
Amina.
Unaweza ukasema nimepata kijana ni shababi, ni gentleman, lakini kumbe ndani yao kuna maroho ya umaskini kule.
Amina.
Unaweza ukaingia pale, kumbe umeingia familia ya magonjwa.
Amen.
Bahati mbaya sikupate wewe, yakatesa watoto.
Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Nimekuja nikate mnyororo wa magonjwa hapa kwa jina la Yesu.
Amina.
Nimekuja nivunje roho ya magonjwa hapa kwa jina la Yesu.
Amina.
Yeyote aliyeinua magonjwa ndani yako sasa hivi nawasemesha yageuke.
Ndio. Amina.
Yamekosea njia kuja kwako, yageuke akampiga mwenyewe kwa jina la Yesu.
Amina. Amina.
Aliyeleta umaskini kwenye nyumba yako amekosea njia, ageuke akaupate mwenyewe.
Ehe. Ndio. Amina.
Hebu inua mikono yako juu, punga na maisha, toka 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 kwa damu ya Yesu.
Toka, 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 kwa jina la Yesu.
Piga na vigelegele vingi tena.
Amina.
Jamaa anaambiwa ninaona sufuria na sufuria na maji yanayochemka yameangalia kaskazini. Mungu anamwambia huko kaskazini yanatoka mabaya.
Amina.
Mguse jirani yako, mwambie shida yako inatokea wapi?
Shida yako inatokea wapi?
Mguse tu, mwambie shida yako inatokea wapi?
Shida yako inatokea wapi?
Aliyekuharibia ndoa anatokea wapi?
Aliyekuharibia ndoa anatokea wapi?
Aliyekamata uchumi wako anatokea wapi?
Aliyekamata uchumi wako anatokea wapi?
Aliyeweka magonjwa anatokea wapi?
Aliyeweka magonjwa anatokea wapi?
Mwingine anaanza kufanya fanya macho hivi, ni shosti yangu. Sema tena amina.
Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Ukikaa kwenye nyumba ambayo ina maroho mabaya, kuna watu wanapenda vitu vya mseleleko na ndio maana vinawapata matatizo. Sema tena amina. Hey, mi kabla ya kujipanga ngoja nikakae kwa dada kwanza, nikakae kwa dada. Alafu dada mwenyewe anaona una nyota ya kupendwa, anafanyaje? Anaenda kwa mganga, bwana kokota kanyota ka huyu jamaa. Ukitoka pale unasema mimi naenda kufanikiwa, ukafanikiwe. Ushakula nyota zako zote.
Amina.
Kupenda penda vya bure.
Watu wengi wameibiwa nyota zao ni kwa sababu ya roho ya kupendapenda vya bure.
Amina.
Epuka misaada ya ajabu ajabu. Kuna watu wengi wamepata magonjwa ni kwa sababu alitamani nguo ya rafiki yake. Mbiki ametamani nguo ya Margaret, ameenda kumwazima, naomba niazime nguo. Kumbe ana maroho ya maagano. Unapovaa ile nguo unahalisi yale magonjwa.
Amina.
Shida yangu mimi huwa naongeaga kweli hata kama inakuchoma ipokee.
Amina.
Na sijuage kupooza kwa sababu mimi sijuage kupooza, naongeaga ukweli vile vile.
Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Mungu aende akutoe pale chini akufanye kubarikiwa kwa jina la Yesu.
Amina.
Kila ukuta ambao umeibuka kwenye maisha yako, maroho ambayo yanazuia baraka kwenye maisha yako, maroho ambayo yamekuwa ni mlima, kila siku unashindwa kupanda pale, yaende yang'oke kwako.
Ndiyo. Ehe. Ndiyo.
Maandiko yanasema kila pando ambalo baba yangu hajalipanda litang'olewa na kutupwa mbali.
Ndiyo.
Na mimi nang'oa umaskini kwenye maisha yako kwa jina la Yesu.
Amina. Amina.
Ninang'oa roho magonjwa kwa jina la Yesu.
Amina.
Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Yeremia 1 mstari wa 10, tazama nimekuweka juu ya mataifa ili kung'oa, kubomoa, kuangamiza na kuharibu ufalme wote wa giza.
Amen.
Usiishie kuharibu tu, nenda kapande tena na kujenga. Sema amina.
Amen.
Baraka zilipopotea, Mungu akupandie baraka mpya kwa jina la Yesu.
Amina.
Ili mradi umegusa semina hii, roho ya mapooza iondoke, nenda ukafanikiwe.
Ehe. Amina.
Nenda ukafanikiwe.
Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Naomba niongee maneno ya hekima na Mungu akubariki. Kuna watu maisha yao wameyaharibu wenyewe. Kuna watu maisha yao wameyadhalaulisha wenyewe. Kuna watu maisha yao wameyatukanisha wenyewe. Sema amina. Mimi nimevaa hii nguo labda imeelekea kuchakaa. Sema amina.
Amina.
Unaivua unaigeuza kuwa dekio. Unaivua unaigeuza kwa nini? Dekio. Bila kuiombea, kuikomboa. Kumbuka hii nguo ninayovaa ni mwili wangu, ina harufu yangu. Mchawi akiipata hii nguo anaweza kaniloga. Sema tena amina.
Amina.
Wewe unaifanya dekio, unachukua unafanya dekio, unaanza kuidekia, alafu unaiweka mlangoni. Ukipita ndio unaikanyaga kanyaga hivi, alafu unaingia ndani. Uone unakanyaga maisha yako pale. Unaona mtu leo imelipuka pa. Ni kwa sababu mmegeuza nguo zenu kuwa nini? Madekio. Sasa kama mchawi akichukua kitenge chako akikata hapa anaweza kukuroga. Je, wewe ambaye unageuza nguo yako kwa dekio, sio kwamba maisha yako unadharaulisha mwenyewe?
Hapo.
Ukianza kudharaulika unasema mimi nina roho ya kukataliwa. Roho ya kukataliwa wapi? Umejifanya kuwa dekio mwenyewe.
Amina.
Dekio linakaa ndani, linakaa mlangoni.
Mlangoni.
Hivi linavaliwa ama linakanyagwa hivi?
Na kanyaga.
Kwa nini maisha yako yasikanyagwe?
Hapo.
Kabla ya kugeuza nguo kuwa dekio, iombee kwanza. Bwana Yesu, hii nguo inaikomboa. Mimi sitaivaa tena, lakini pia naiweka nje, maisha yangu yasije yakaharibika kupitia hii nguo.
Amina.
Kama itakavyokanyagwa, maisha yangu hatakanyagwa tena. Najitenganisha mimi na hii nguo. Utafanikiwa. Utanini? Utafanikiwa. Lakini vinginevyo unayashusha maisha yako mwenyewe.
Amina.
Mwangalie mama, mwambie lile dela alilofanya dekio.
Ile dela alofanya dekio.
Mwangalie tu pembeni, mwambie umegeuza ngapi kwa dekio.
Megeuza ngapi kuwa dekio?
Sema tena amina.
Amina.
Unapoamua kumpa mtu zawadi ya nguo, mnisikilize mama. Unapoamua kumpa mtu zawadi ya nguo, usikurupuke ukapeleka tu ukampa mtu zawadi ya nguo. Ipeleke kwanza kwa mtumishi wa Mungu, aiombee. Kama yule unayempa nguo ana maroho ya mapooza, hayatavuka kuja kwako. Kama yule ana maroho ya umaskini, yasivuke kuja kwako. Kama yule ana maroho ya magonjwa, yasivuke kuja kwako. Ndio faida unapoenda kumpa mtu zawadi ya nguo, pitia kwanza kwa mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu ataiombea ile nguo, ataweka mpaka hii nguo isiwe chanzo cha adui yako kuitumia ile nguo akupate wewe. Kuna mtu ananielewa?
Amina. Amina.
Vinginevyo unaweza ukampa zawadi jirani, kumbe yule jirani ana maroho ya umaskini, ukashangaa umeanza kupukutika kiuchumi.
Kuna mtu ananielewa?
Amina.
Kuna mtu ananielewa?
Amina.
Watu wengi wamekuwa masikini ni kwa sababu alikuwa na roho nzuri ya kutoatoa misaada. Watu wakazishika zile pesa zake, wameenda kuzizika makaburini, huku yeye anaanza kufilisika. Anaanza kwa nini?
Filisika.
Wengi huwa wanajiuliza kwa nini misaada kutoka nje, mataifa ya mbali, haiji direct kwa wahusika, inapitia kwenye taasisi za kidini. Sema tena amina.
Amina.
Waarabu wakija kuchimba visima hapa wanapitia kwa mashehe, wanawapa ile sadaka zao, wale mashehe ndo wanaenda kuchimba visima mahali ambapo hapana nini, hapana maji. Je, walishindwa wao kutoka kule kuja kuchimba visima?
Hapo.
Wanapowapa wale mashehe, mashehe wanaisemesha ile sadaka, hauwezi kuwaroga wafilisike wao. Sema tena amina.
Amina.
Wengine wanapokuja kuleta misaada wanapitia kanisani KKKT, iwe ni Roma, iwe ni kanisa gani, wanawapa watumishi wa Mungu, wanaibariki ile sadaka. Wakibariki wanaenda kuwapa wenye uhitaji. Wewe na kielele chako unachukua zawadi, hey, chukua hii hapa. Hii. Ah, anajifanya anazo. Sawa, tutamnyosha. Unashangaa badala ya kuendelea unaanza kushuka.
Amina.
Niliombea mama mmoja hapa, mapepo akasema anajifanya ana kimbelembele kusaidia watu. Anajifanya ana nini?
Amina.
Unaweza ukadharau maombi ni kwa sababu shida haijakupata sawa sawa.
Amen.
Unaweza ukadharau watumishi wa Mungu ni kwa sababu shida haijakufika hapa.
Ndio. Ehe.
Unaweza ukadharau kanisa ni kwa sababu haujarogwa.
Ndio.
Unaweza ukahisi walioko hapa wanadanganywa, shida haijakupata sawa sawa.
Ndio.
Subiri mambo ya kufike hapa, utautafuta mlango wa kanisa mwenyewe.
Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Usigombane na yule anayesema vibaya watumishi wa Mungu.
Ehe.
Usirushe ngumi kwa anayetukana watumishi wa Mungu.
Ndio.
Subiri siku akibanwa, utamkuta na yeye amepiga magoti kanisani, niombee.
Ehe. Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Sasa hivi tuna kizazi kibaya ambacho kinakosoa mpaka kazi za Mungu.
Ehe. Hapo.
Sema tena amina.
Amina.
Kuna vijana ambao wanaona mganga ana nguvu kuliko Mungu.
Ndio.
Kuna mabinti wanaamini waganga kuliko Mungu.
Ehe.
Na ndio maana binti akifikisha tu miaka 22 ametembea kwa waganga kama 50 ili aolewe.
Eh.
Nani amekwambia Mungu hawezi kukufanya kuolewa?
Hapo.
Unaenda kujitumia malaana. Na ndio maana mabinti wa sasa hivi ni mdogo lakini ashazeeka.
Eh.
Nyota hazipo.
Amina.
Nyota hamna. Binti unayemfikiria unahisi ana miaka 40, kumbe kana miaka 25.
Eh.
Nini? Nyota hamna. Leo Mungu akurejeshee kwa jina la Yesu.
Amina.
Mungu akurejeshee baraka zako kwa jina la Yesu.
Amina.
Kilichonileta hapa ni kuja kuondoa roho ya mapooza ndani ya familia yako.
Amina.
Ile roho ya kukataliwa iondoke kwa jina la Yesu.
Amina.
Roho ya kutokufanikiwa iondoke.
Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Piga na vigegele vingi sana. Roho ya mapooza ndani ya familia. Roho ya mapooza ndani ya familia. Roho ya mapooza ndani ya familia. Kitabu cha Wafalme wa Pili 4 mstari wa 40 na 41. Sema amina.
Amina.
Inasema, basi wakawapakulia watu ili wale. Ikawa walipokuwa katika kula chakula, wakapiga kelele. Wakapiga kelele wakisema, mauti imo sufuriani, e mtu wa Mungu, wala hawakuweza kula. Sema tena amina.
Amina.
Andiko la kwanza Yeremia 1:13, Yeremia 1:13 inasema, akaniambia ninaona nini? Nikasema naona sufuria lenye maji yatokotayo. Hapa watu wanakula alafu wanapiga makelele. Mauti imo ndani ya sufuria. Mauti imo ndani ya nini? Ya sufuria. Jiulize, kinachoua uchumi wako ni nini? Kinachoua ndoa yako ni nini? Kinachozuia baraka zako ni nini? Nani aliyekufunga usifanikiwe?
Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Kuna familia ambazo kila wanapoanza safari ya mafanikio tu ndipo matatizo yanapoibuka pale pale.
Amina.
Kuna familia ambazo wakisema tunataka tujenge mwaka huu, ndio pale magonjwa yanaingia na vifo kabisa.
Amina.
Nani anayekuja kuangamiza familia yako?
Nani anayekuja kuteketeza familia yako? Leo nimekuja Mungu amwangamize yeye kwa jina la Yesu. Maandiko yanasema kila jambo lina wakati wake. Umeteseka vya kutosha. Sasa hivi adui yako akateseka yeye kwa jina la Yesu.
Amina.
Nimeona watu waliologa hawezi kusema amina kubwa.
Amina.
Piga na makofi mengi, sema amina.
Amen.
Hata kama umezikwa makaburini. Nisikilize jambo la mwisho kabla sijasahau.
Amina.
Amina.
Maana karibia kumaliza, nataka leo tumalize mapema. Sema amina.
Amina.
Ili unipe muda mwingi wa kuzumu watu hapa.
Ndiyo.
Ya utake usitake utaona cha moto leo.
Kimbunga kinakupitia.
Amina.
Na macha linda hapo, hamna mtu kukimbia. Ukiona mtu amebeba begi, muulize unaenda wapi.
Amina.
Tafukunywa vya kwenye begi ambavyo umezoea kubeba uviache hapa.
Amina.
Sema amina.
Amina
Amina.
Sema tena amina.
nene.
Amina.
Amina.
Wamama mnauza baraka za watoto wenu nyewe wenyewe.
Ndiyo.
Wamama mnafungua milango ya mateso kwa watoto wenu nyewe wenyewe. Wamama mnaangamiza hatima ya watoto wenu nyewe wenyewe.
Ndiyo.
Mimba umeitafuta wewe, kulea mimba umelea wewe, leba umeingia wewe, kuzaa umezaa wewe. Alafu kisha zaa linaibuka li mtu nakwambia, lete nywele, lete kucha, lete kinyesi cha kwanza, lete na kitovu. Anataka kachemshe supu. Anachemsha supu. Na wewe ulivorogwa, hii ni shangazi kasema hivi hapa, unakusanya alafu unapeleka.
Amina.
Je, uone unamuuza mtoto wewe? Uone unamuuza mtoto wewe? Uone unamuuza mtoto wewe? Hawezi kusema amina kwa sababu washauza watoto wao. Waangalie wanafanya fanya macho hivi kama vile mchanga umeingia kwenye macho. Pepo la kuuza watoto litoke kwa jina la Yesu.
Imekaa sawa. Amina nene.
Wewe ndio uliyezaa. Kitovu unapeleka wapi? Siri ya mtoto, kitovu ndio kinamfanya mtoto aishi ndani ya tumbo.
Amina.
Muunganiko kati ya mama yake na mtoto, ameishi miezi 9 ni kile kitovu.
Amina.
Unampelekea shangazi, na usipompa ananuna. Unadharau sana wewe, unadharau sana wewe. Dharau kwenye kitovu cha mtoto wangu. Ndio maana uchawi hauishi kwenu, mnauza watoto wenu nyewe wenyewe.
Amina.
Bado haitoshi, mtoto umemzaa, amekuwa akifikisha miezi mingapi, unamfunga lile kamba la kiunoni,
Amelogwa.
ndio lina manundunundu hapa. Mwingine anamfunga kiunoni, anamfunga mikononi. Unamna mtoto anatembea ana manundunundu meusi amefungwa, ndio kanatembea kanacheza, hujakavalisha hata nepi. Mbona wamama mmegeuka kuwa wachawi? Mbona wamama mmekuwa wachawi? Nani aliyewaroga mpaka mmekuwa wachawi?
Amina.
Alafu mnataka watoto wenu wasome, wanasomaje wakati mmewauza? Mbona wamama mmekuwa wachawi? Alafu nataka mtoto afanikiwe, anafanikiwaje wakati umemfunga makamba mengi mengi mkononi umemfunga? Sasa kile ambacho umemfunga mkono sio kwamba kinaiba nyota hata shika pesa.
Ndiyo.
Kile ambacho umemfunga kiunoni sio kinaiba uzao wake hata zaa baadaye.
Amina.
Mbona mnaroga watoto wenu wenyewe?
Sema tupone.
Watu wangu wanaangamia sababu ya kukosa nini? Maarifa.
Maarifa.
Yule mganga aliyekufungia kile kitu, uliwahi muuliza ndani ya hiki kifurushi kuna nini?
Hapana.
Uliwahi muuliza?
Hapana.
Uliwahi muuliza? Sasa unachukuaje kitu ambacho hujajua ndani yake kina nini? Mbona mmegeuka wachawi?
Amelogwa.
Wamama wamenuna, utasikia mchungaji leo
Imekaa sawa.
usipite hii njia, na mimi sipiti, nakatizia hapa.
Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Wamama mmekuwa wachawi. Anapomwogesha mwanae ndo anakifungua, anakiweka pembeni. Akishamwogesha anakifunga tena. Yaani umegeuzwa kuwa mganga we mwenyewe.
Amina.
Hongera we mganga. Mguse jirani mwambie kama umefanya kazi we ni mganga.
Kama umefanya hiyo kazi wewe ni mganga.
Na wamama wanajua kweli kuzingatia masharti. Aliambiwa kisiloane. Kwa anapomwogesha anakifungua vizuri na kiweka na pale. Akimaliza anamfunga tena. Alafu mwanao unataka aje na mitihani amekuwa wa kwanza.
Amina.
Unataka mwanao aje amekuwa wa kwanza wakati umemfunga funga makamba. Mbona mmekuwa wachawi?
Sema tupone.
Acheni kuloga watoto.
Amina.
Acheni kuloga nini?
Watoto.
Watoto.
Sema tena amina.
Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Roho Mtakatifu awasaidie mzilee familia zenu vizuri.
Amina.
Mmeharibu familia zenu wenyewe.
Ndiyo.
Nyie wenyewe. Kuna roho moja ambayo mimi huwa naichukia na nitaipiga vita maisha yangu yote.
Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Mama ana mtoto wake wa kike ni mdogo, miezi 6 ama mwaka mmoja au miaka 2.
Ndiyo. Ndiyo.
Anampeleka kijijini kwenda kuona wazazi. Alafu akifika linakuja libabu lina miaka mingi 90, halina hata meno mdomoni. Alafu anakambia kale kabinti kake, nenda kwa mume wako, nenda kwa mume wako. Na kenye kanaambia, mke wangu njoo, mke wangu njoo, naye mama, nenda kwa mume wako, nenda kwa mume wako. Unajua unapanda roho gani pale? Baadaye yule binti akikua anaanza kuchukia vijana, anataka kuruka na wazee. Kwa sababu gani? Angali mtoto alimwambia nenda kwa mume wako, na lile jamaa njoo mke wangu, njoo, njoo mke wangu, halina hata meno.
Eh.
Na wewe unachekea, nimekuzalia mke mzuri eh. Huyu ndo mke wangu, mke wangu njoo mke wangu. Unapanda roho gani pale? Ndio maana sasa hivi mabinti wengi wadogo wanataka kutembea na wazee. Mnafukunyua nini kule? Mnapata laana.
Eh, eh.
Unafukunyua fukunyua nini kule?
Amina.
Ndio maana dhambi zimekuwa nyingi.
Ehe.
Kakijana kadogo kana miaka 5, miaka 4 mingapi, unakapeleka, linakuja libibi, njoo mume wangu, mume wangu, linakakumbatia hapa, wewe ndio mume wangu, wewe ndio mume wangu, na kenyewe na we nenda kwa mke wako, mke wako unamuozesha kijana mdogo kwa bibi. Baadaye kidogo kijana yule atamani kutembea na mabinti wadogo wadogo, anatamani kuruka na wazee.
Amina.
Tena ile mikuru mbembe ile mikubwa ile.
Amina.
Nani aliyemfundisha hiyo tabia?
Mimi mwenyewe.
Mama yake mchawi.
Amina.
Acheni uchawi wa mama.
Amina.
Acheni uchawi.
Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Kemea ile roho akimwita mke wangu, huyu ni mdogo, huyu ni mwanao, ni mjukuu, hakuna cha mke hapa. Kwani waliotengeneza kwamba mjukuu, kitukuu, vile walikuwa hawajui kama ni mke?
Anajua.
Kwa nini walitengeneza majina? Si amuite kama ni mjukuu, anaanzaje kumuita mke wake?
Hapo.
Unajua maana mke wewe? Na kinyaka kimaliza tu darasa la 7 kanaanza kuangalia, wakipita mabinti kanafanya wache hivi, alafu akipita wazee ndio hapa. Acheni kuoga watoto wenu.
Amina.
Kizazi kinaharibika.
Amen.
Kizazi kinaharibika.
Amina.
Taifa la Mungu, kemeeni dhambi.
Amina.
Sasa hivi wachungaji wanaogopa kuambia waumini wao mavazi mabaya ni pepo, mavazi mabaya yanaleta majini ndani yenu. Ndio maana mabinti wamevamiwa na majini mahaba. Binti anavaa nguo kama vile amevaa nguo ya mdogo wake.
Eh.
Tena sio mdogo wake, mwanae.
Eh.
Nguo iko mwafu na anaingia kanisani. Alafu kanisani akiingia anapiga nne namna hii.
Eh.
Unaona mchungaji anahubiri, tusome Mathayo, tusome Kutoka. Mnawatia dhambi watumishi wa Mungu.
Amina.
Mnawatia dhambi watumishi wa Mungu.
Amina.
Zinaa mpaka makanisani.
Hapo.
Maandiko anasema sio kuzini tu, lakini ukimwangalia mwanamke kwa kumtamani umeshalala naye.
Amina.
Haya, umetuzinisha mara ngapi?
Hapo sasa.
Si uvae nguo za heshima.
Amina.
Nataka niwaambie kitu kimoja cha akili.
Ehe.
Kuvaa nusu uchi sio ndo kuolewa.
Amina.
Kuvaa manguo mapaja yote wazi sio ndo kumpata mwanaume sahihi.
Amina.
Yule mwenye neema ya kuolewa hata avae magunia, kiuno akionekani kikwapi, akienda mbele kama anarudi nyuma, lakini kama ana baraka za Mungu, muoaji atakuja aseme namtaka huyu hapa.
Amina.
Acheni kuvaa nusu uchi.
Amina.
Ndio maana majini mahaba yanawaingia.
Amina.
Kanisani unaingia na linguo liko humu. Kwani nguo ndefu hamna?
Hapo.
Sema tena amina.
Amina.
Alafu mama yupo, mama yupo, mtoto anatoka amevaa nusu uchi, ndio namsifia, kapendeza mwanangu, kapendeza wapi?
Wewe ungelelewa kwenye maadili hayo sasa hivi ungekuwepo hivyo?
Hapana.
Ungelelewa kwenye kuvaa nusu uchi ungekuwepo hivyo?
Hapana.
Acheni kufungia macho wa mama, mtadaiwa na Mungu kwa kuharibu hiki kizazi cha baadaye.
Amina.
Wamama mpo hamwezi kukemea eti hawa ni watoto wa kisasa. Kisasa huwa hazai.
Amina.
Kisasa hana mke, hajazaa bado.
Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Huyu binti anayevaa nusu uchi humu leo ana miaka 18, 19, 20.
Ndio.
Baada ya miaka 30 atakuwa na miaka 50.
Ndio.
Ataitwa bibi. Atafundisha nini watoto wetu?
Hapo.
Mliwahi kwanza hiki kitu? Kama leo nguo zinamuwasha anavaa kiko humu, je, baada ya miaka 50 atafundisha nini wajukuu?
Hapo.
Eh?
Watembee hivyo.
Je, nyie wa mama wazazi wenu wangekuwa wanavaa viko humu na nyie mngekuwaje sasa hivi? Mnaiharibu kesho yetu.
Amina.
Mnaiharibu kesho yetu.
Amina.
Amkeni wa mama, kemeni. Ndio maana Mungu anaacha kuzibariki familia nyingi, uovu umetawala mle ndani.
Amina.
Mimi nasemaga kweli, ukinuna pepo likutoke.
Amina.
Na ukichukia siji kula kwako.
Amina.
Kemeni mabinti zenu kwanza. Na ndio maana wakiolewa wanaachika. Kwa sababu gani? Hawajui kuvaa vizuri.
Amina.
Hata wachungaji wanaogopa pia kukemea dhambi. Kuvaa nusu uchi pia ni dhambi. Unaonyeshaje mapaja? Nisikize, narudia tena. Mabinti wa Kiislamu walioshika dini nzuri ya Kiislamu wanajua kuvaa.
Amina.
Binti amejistiri vizuri, amevaa vizuri, lakini mabinti wetu wa kilokole hawajui kuvaa.
Amina.
Wanavaa mavazi ya kikahaba, mavazi ya kipepo.
Amina. Amina.
Na ndio maana mbarikiwi.
Amina.
Unashangaa, mchungaji niombee nipate mume. Haya, linalotaka mume lenyewe. Kesho nakuta limevaa nusu uchi ndio natembea nafanya fanya hivi. Mavazi huwa yanamtofautisha kati ya kahaba na mwanamke anayejiheshimu.
Amina.
Unasemaje unajiheshimu wakati unavaa mavazi ya kikahaba?
Amina.
Ukifika barabarani ukimwangalia trafiki, huna haja ya kutambulishwa ni trafiki, ana mavazi yake tunajua huyu nini
Ni trafiki.
Ukimkuta mwanajeshi huna haja ya kuuliza, ana magwanda yake tu, ukimwona unasema ehe, jeshi hili hapa.
Amina.
Na wewe uliokoka
Hapo.
dakika moja akapita kahaba hapa, afu dakika ya pili akapita aliyokoka binti hapa. Mtu akiangalia wa kwanza na wa pili wote wako sawa.
Amina.
Sasa hii njia ina makahaba wengi sana hii.
Ndio.
Njia ina makahaba wengi sana hii njia.
Amina.
Mnakosa wanaume sahihi kwa sababu ya mavazi yenu.
Amina.
Mnakosa walio sahihi kwa sababu ya mavazi Mabinti acheni kuvaa nusu uchi.
yetu. Yeah. Amina.
Mnamuonyesha nani? Ficheni.
Hapo.
Atayaona wa kwako ndani.
Amina.
Utasikia mchungaji katusema, nimekusema. Nime nini?
Umetusema.
Vaeni vizuri na Mungu atawabariki.
Amina.
Vaeni nini?
Vizuri.
Hata Yesu alikuwa anavaa vizuri. Mavazi yana upako.
Amina.
Mavazi yana nini?
Upako.
Ndio maana yule mwanamke mwenye kutokwa na damu miaka 12 alisema nitapita nyuma nyuma nikamshike Yesu tu pindo la vazi lake. Je, Yesu angekuwa amevaa kimini? Angevaa vitu vya ajabu?
Asingepata nafasi.
Kwa sababu kwenye mavazi yake kulikuwa kuna upako. Ndio maana yule mwanamke alipogusa alipona pale pale.
Amina.
Mavazi yana baraka.
Amen.
Mavazi ni heshima ya mtu.
Amen.
Acheni kujidhalilisha.
Amina.
Hebu piga makofi, sema amina.
Amen.
Inua mikono yako juu kabisa. Sijui nini kimekwama kwako, sijui nini kimeshindikanika kwako, sijui nini kimeonekana kigumu kwako. Unatafuta kazi haupati. Kuna watu umewaona kama ni ubora, lakini Mungu ni bora. Bwana Yesu ni bora kuliko vyote, wa thamani, Yesu wa thamani. Bwana Yesu ni bora kuliko vyote. Inua mikono kwa juu. Wa thamani, Yesu wa thamani. Yesu unaweza ukamlinganisha na nini?
Je, Bwana Yesu, nikulinganishe na fedha? Nikulinganishe na daktari? Nikulinganishe na kazi yangu? Nikulinganishe na ndoa? Nikulinganishe na fahari ya kidunia, utajiri? Hapana, Mungu ni zaidi ya vyote. Mungu akisema ndio, hakuna mwanadamu anaweza kupinga. Mtangulize Mungu, bali utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake yote, na hayo mengine yote mtazidishiwa. Jesus. Kuna mtu anaenda kuzidishiwa baraka hapa. Kuna mtu anaenda kuzidishiwa amani. Kuna mtu maisha yake yanazidishiwa hapa. Inua tu mikono yako juu. Hapo hapo. Bwana Yesu ni bora kuliko vyote, wa thamani, Yesu wa thamani. Imba kanisa. Bwana Yesu, Bwana Yesu ni bora kuliko vyote. Hadi kwa nyuma kwa sauti. Wa thamani, Yesu wa nikulinganisha na fedha? Hapana. Bwana Yesu, imba kwa sauti. Bwana Yesu ni bora kuliko vyote. Wa thamani, wa thamani, Yesu wa thamani. Hadi kule nyuma imba tena. Sasa hivi.
Toka kwa jina la Yesu.
Ninapoongea.
Sasa hivi.
Chomoka mbio kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Toka.
Roho za mapooza. Roho za mapooza zinaanza kuondoka.
Sasa hivi. Wanamwachia.
Zinaanza kuondoka.
Zinamwachia.
Zinaanza kuondoka.
Zinamwachia.
Roho ya mapooza.
Sasa hivi.
Roho ya mapooza.
Sasa hivi.
Twende mbio.
Twende mbio.
Twende mbio.
Twende mbio.
Twende mbio.
Twende mbio.
Roho ya mapooza.
Ondoka sasa hivi.
Twende mbio.
Twende mbio.
Roho ya mapooza.
Sasa hivi.
Twende mbio.
Twende mbio.
Twende mbio.
Twende mbio.
Twende mbio.
Twende mbio.
Kila roho ya mapooza inawaka moto sasa hivi.
Inakamatwa. Jina la Yesu.
Roho ya mapooza.
Inawaka moto.
Roho ya mapooza.
Sasa hivi.
Unazuia watu kufanikiwa.
Toka mwachie.
Unazuia watu kufanikiwa.
Toka mwachie.
Unazuia watu kufanikiwa.
Toka mwachie.
Umepanda magonjwa ndani yake. Umepanda shida ndani yake.
Toka mwachie.
Waka moto.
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 Sasa hivi.
Sasa hivi.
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 Pokea moto.
Pokea moto.
Sasa hivi.
Sasa hivi.
Waka moto.
Waka moto.
Sasa hivi.
Sasa hivi.
Pokea moto.
Pokea moto.
Sasa hivi.
Sasa hivi.
Waka moto. Saidia watu beba peka kule mbele. Pokea moto. Pokea moto. Pokea moto. Pokea moto.
Waka moto.
Pokea moto.
Waka moto.
Vile viumbe vya makaburini.
Vinakamatwa.
Vile viumbe vya makaburini vinaachia maisha yako.
Vinakamatwa. Achia.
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 Achia. Achia. Achia.
Achia.
Sasa hivi.
Sasa hivi.
Kila roho mbaya.
Inakamatwa.
Kila roho mbaya.
Inakamatwa.
Roho ya magonjwa.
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 Inakamatwa.
Sasa hivi ni saa
Sasa hivi.
Kila roho ya mapooza.
Inakamatwa.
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 Pokea moto.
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 Roho ya mapooza.
Sasa hivi.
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 Toka.
Toka.
Roho ya mapooza.
Ondoka.
Roho ya mapooza. Roho ya mapooza.
Sasa hivi.
Roho ya mapooza.
Sasa hivi.
Roho ya mapooza.
Sasa hivi.
Roho ya mapooza.
Unamwachia.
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 Magonjwa ndani ya familia yanaondoka.
Sasa hivi. Toka.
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 Jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sasa hivi.
Sasa hivi.
Waka moto.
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 Sasa hivi.
Sasa hivi.
Waka moto.
Waka moto.
Sasa hivi.
Sasa hivi.
Waka moto.
Waka moto.
Sasa hivi.
Sasa hivi.
Pokea moto.
Pokea moto.
Pokea moto.
Pokea moto.
Roho ya kichawi.
Sasa hivi.
Roho ya kichawi.
Sasa hivi.
Roho ya kichawi.
Inawaka moto.
Roho ya kichawi.
Inawaka moto.
Pokea moto.
Pokea moto.
Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Yes. Anatengeneza njia kwa ajili yangu. Toka.
Bwana anatengeneza njia, anatengeneza, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Inua mikono yako juu, sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu. Sema ninatoa. Roho za mapooza. Sema ninatoa. Roho za mapooza. Sema hadi kwenye nyuma natoa. Inua mikono yako juu, sema natoa. Roho za mapooza. Sema natoa. Roho za mapooza. Roho ya magonjwa. Roho ya uchawi. Roho ya maskini. Roho ya madeni. Kutofanikiwa. Sema natoa. Inua mikono yako juu, anza kutawanya zile roho chafu. Hadi kule juu ya roho tawanya. Inua mikono yako juu kabisa, juu, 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 juu. Tawanya sasa hivi. Kila roho chafu ya mapooza, roho chafu ya mapooza, ondoka. Toka kwa jina la Yesu. Toka sasa hivi. Toka sasa hivi. Toka sasa hivi. Toka sasa hivi.
Inua mikono yako juu. Nisikilize kwa makini. Kuna mtu uko hapa anasema amina kubwa.
Unapoomba unatembea, unasema nakata zile roho za mapooza, ninateketeza roho za mapooza, zinaondoka kwa jina la Yesu. Tembea kila mahali hapa, sema amina. Nataka nione watu wanatembea, usiseme sehemu moja. Inua mikono yako juu, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Hadi kwa nyuma, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Sema natawanya roho ya mapooza. Sema toka. Sema toka. Sema toka. Toka. Jina la Yesu. Sema toka. Toka. Jina la Yesu. Anza kutawanya zile roho za mapooza. Tembea kila mahali. Sasa hivi.
Kwa jina la Yesu. Zinatawanyika zile roho za mapooza. Tawanyika kwa jina la Yesu. Tawanyika kwa jina la Yesu. Tawanyika kwa
Roho za mapooza. Sasa hivi. Zinatawanywa.
Mapooza kwenye afya. Natawanya sasa. Nazitawanya sasa. Natawanya sasa. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu.
Endelea kutawanya, kutawanya. Roho za mapooza. Tembea kila mahali, tawanya. Roho za mapooza. Roho za mapooza. Sasa hivi. Sasa hivi. Tawanya roho za mapooza. Tawanya roho za mapooza. Tawanya sasa hivi. Tawanya. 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 Tawanya.
Inua mikono yako juu kabisa. Inua mikono yako juu kabisa. Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Sema nahamisha.
Nahamisha.
Sijasikia watu wakiongea hadi kule nyuma. Sema Bwana Yesu.
Sema nahamisha.
Nahamisha.
Kila roho mbaya.
Kila roho mbaya.
Sema hama. Kwenye maisha yangu. Sema hama. Kwenye maisha yangu. Sema hama. Kwenye maisha yangu. Sema roho mapooza. Toka. Anza kuvua yale maroho mabaya. Fanya kwa vitendo. Tumia mikono yako. Vua, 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 vua. Vua kila roho chafu. Vua kila roho chafu. Sasa hivi. Zinavuliwa. Zinavuliwa. Zinavuliwa.
Hapo hapo uliposimama, hapo hapo simama. Inua mikono yako juu. Inawezekana kwako kuna maroho ya magonjwa. Inawezekana kwako kuna maroho ya magonjwa. Sasa hivi Yesu ayaondoe. Sijui nani aliyepanda roho ya magonjwa ndani yako. Unatoka ugonjwa huu unaingia ugonjwa huu. Inatoka shida hii inaingia shida hii. Inatoka tatizo hili inaingia hii hapa. Inatoka janga hili inaingia janga hili hapa. Sasa hivi nauona mlango unafunguka hapa.
Unayeponya, unayeponya, wewe ni Yesu. Unayeponya, unayeponya, unayeponya,
Kwa jina la Yesu unaijibu. Paza sauti yako na mikono yako juu, unaijibu. Anajibu maswali magumu madaktari wanaoshinda. Yes, wewe ni Mungu. Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana. Inua tu mikono yako juu. Anajibu kwa nini haufanikiwi, unaijibu. Ni nini kinakuzuia usifanikiwe? Nani amezuia baraka zako? Unayejibu. Sema tena, unayeponya kwa sauti ya juu kabisa, kwa sauti ya viwango vya juu. Yes, wewe ni Mungu unayeponya, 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 unayerejesha. Sema unayerejesha, unayerejesha baraka zangu, unayerejesha. Wewe ni Yesu. Sema unayerejesha nyota yangu, unayerejesha, unayerejesha, unayerejesha. Wewe ni Yesu. Unayefungua, unayefungua milango ya baraka, unayefungua. Wewe ni Yesu. Unayefungua. Inua mikono yako juu, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu, Bwana Yesu, kuanzia sasa ninakuomba unitoe kwenye vifungo vya ndani ya familia.
Baba sasa, Bwana Yesu, kuanzia sasa ninakuomba unitoe kwenye vifungo vya ndani ya familia. Baba sasa, Bwana Yesu, ninakuomba unitenge na maroho ya uharibifu upande wa mama, upande wa baba.
Bwana Yesu, ninakuomba unitenge na maroho ya uharibifu upande wa mama, upande wa baba.
Sema niachie, sema niachie, kwa jina la Yesu.
Niachie, niachie kwa jina la Yesu.
Sema Bwana Yesu, ninakuomba uniondolee vifungo vyote vya nguvu za giza, Sema roho ya mapooza, sema toka kwangu kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu, ninakuomba uniondolee vifungo vyote vya nguvu za giza. Roho ya mapooza, toka kwangu kwa jina la Yesu.
Inua mikono yako juu, piga makofi mengi kabisa. Wakati ninaomba hapa na kuimba unayerejesha, Mungu ananionyesha baraka za watu zinaanza kurejea.